Kanisa la T.A.G Wilaya ya Mbulu limekabidhi msaada wa mavazi na fedha shilingi 300,000 kwa ajili ya kuwasaidia waathirika wa maafa ya maporomoko wilayani Hanang. Ni leo Disemba 12 mwaka 2023 katika ofisi ya mkuu wa wilaya Mbulu. Mchungaji Peter Golugwa akiongozana na wazee wa kanisa la T.A.G wilaya Mbulu wakati wa kukabidhi msaada huo amesema kanisa linatoa pole kwa waathirika wote na wataendelea kuwaombea kwani bado wanahitaji msaada wa kiroho. Aidha, Mchungaji Peter Golugwa amesema waumini wa kanisa la T.A.G wilaya Mbulu wamechangia msaada huu wa nguo na fedha ili kusaidia kurejesha hali ya waliofikwa na maafa.
Maombi kuombea na kuombea majanga zaidi yasitokee. Sasa katika kufanya maombi na baadhi ya washirika na watu wengine wakasema tusifanye maombi tukaishia kwenye maombi peke yake, lakini tutoe na sadaka kwa ajili ya kusapoti. Kwa hiyo na tukawa tayari kufanya hivyo. Kwa hiyo watu wakatoa sadaka yao, na walipotoa sadaka yao na wakatoa pia mavazi, kwa sababu kipindi hiki cha maafa mahitaji ni mengi. Lakini ingawa walikuwa tayari kuendelea, lakini tukaona hicho tulichokipokea tukikabidhi, lakini wengi walikuwa wako tayari kuendelea kutoa. Kwa hiyo kitakapotolewa kingine zaidi tutakileta. Kwa hiyo kwa ile dharura na haraka ile, na kwa hiyo mara moja tukaweza kupata 300,000, lakini bado kuna zingine zinakuja.
Akizungumza mara baada ya kupokea msaada huo, mkuu wa wilaya Mbulu Comrade Kheri James amemshukuru Mchungaji Peter Golugwa, wazee wa kanisa na waumini wa kanisa la T.A.G wilaya Mbulu namna walivyolipokea swala hili kwa maombi na sasa kushiriki katika kurejesha furaha.
Nichukue fursa hii kutambua uwepo na nitoe neno la ukaribisho kwa Baba Mchungaji Peter kutoka T.A.G pamoja na wazee wetu wa baraza la wazee wa kanisa kwa kufika katika ofisi yetu kwa lengo moja. Kwanza kabisa kuungana na Watanzania wote nchini katika kushiriki pamoja katika kuwaombea na kuwasaidia wananchi wenzetu wa wilaya ya Hanang ambao sisi wote tumeshuhudia namna ambavyo wamepitia wakati mgumu sana wa mabadiliko ya hali ya hewa ambayo yamechukua maisha ya wenzetu zaidi ya 80. Pamoja nayo mali zimeharibika, wamepata changamoto za makazi, mavazi na chakula. Lakini kama jamii ya pamoja nimefurahishwa sana na namna mlivyolipokea jambo hili kama kanisa. Kwanza kwa kulipokea kwa maombi na kuwaombea wenzetu, lakini pia kushiriki katika uokozi, na sasa mnashiriki katika kuirejesha furaha na faraja ya wenzetu kwa misaada ya fedha pamoja na misaada ya nguo ambazo mmezileta hapa. Kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Manyara, mama yetu na dada yetu Queen Catholic Sendiga, nikushukuru sana baba mchungaji. Na nikiri kwa niaba ya serikali tumepokea fedha kiasi cha shilingi 300,000 zilizoletwa na waumini, lakini pia tumepokea nguo kwa ajili ya watoto na wakina mama ambazo naamini kabisa zitakwenda kuwa msaada mkubwa sana. Na nichukue fursa hii kusema kwamba wilaya ya Mbulu tangu jambo hili limeanza, kwa kweli tumekuwa mstari wa mbele kuhakikisha wenzetu hawa wanavuka salama kwenye jambo hili. Tumepeleka chakula, tumepeleka mavazi, na leo bado taasisi za dini imeendelea kufanya. Na mimi niseme baba mchungaji, hiki mnachokifanya kina maana kubwa sana katika taswira ya kimungu, lakini na taswira pia katika taswira ya kibinadamu. Mungu anataka tuwajali watu, lakini sisi pia wanadamu tunahitajiana sana. Kwa hiyo mlichokifanya ni kitu cha msaada, ni kitu chenye heri kubwa, na niwatake Watanzania wote, hasa wananchi wenzetu wa wilaya ya Mbulu mlioko hapa, tuendelee kuunganisha nguvu katika kuwasaidia na kuwakimbilia ndugu zetu wa Hanang kama ambavyo wamefanya kanisa la T.A.G ambao wamejikusanya na kujichanga kwa kila njia, pamoja na kwamba wamefanya maombi, lakini wameona pia walau wakusanye sadaka za kila aina ili tuweze kuzipeleka pale Hanang. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali niseme kwamba tumepokea, na misaada yote hii ambayo imepokelewa hapa itawasilishwa kwa mkuu wa wilaya ya Hanang na mkuu wa mkoa wa Manyara ili iweze kwenda kusaidia kule kote ambako tayari takwimu zinaonyesha kuna uhitaji mkubwa sana. Mwisho kabisa nimshukuru katibu tawala wetu ambaye ni katibu wa kamati ya maafa ambaye ameendelea kuratibu na kufuatilia kwa ukaribu misaada ambayo inatolewa na wadau mbalimbali wanaotoka wilaya ya Mbulu ili iweze kuendelea kwenda kule Hanang kusaidia jamii yetu ya watu wa Hanang. Baada ya maelezo hayo niwashukuruni sana. Mungu azidi kuwabariki na kuwatunza na akawapeni kibali katika malengo mlioyaweka kwa ajili ya kuendelea kuwasaidia ndugu zetu.
Hii ni Come TV Tanzania Matukio.